Oya mwanangu Milambo. Kama kawa.
Kama kawa.
Ni aje?
Vipi?
Uko wapi?
Niko mtaani huko pembeni huko dukani huko.
Sasa sikia mwanetu, nikupange mwanangu, usije mtaani muda huu, unajua nini?
Eh.
Na mazingira yangu nayaleta, kwa hiyo zugazuga utakuja hata baadaye au vipi?
Mazingira gani?
Naita mchumba mwanangu, naita mchumba ghetto, kwa hiyo njoo baadaye baadaye.
Amekuja sasa, kwa hiyo dereva usilipe toka jana.
Asa mwanangu, wewe tunaelewana, tushakubalianaga kwamba ni hivi ni hivi, ni kukustuana tu basi.
Ndio naelewa, lakini analala malali.
Analalaje sasa? Mimi tu sina kinda kidogo hapo hapo anajikataa mwanangu.
Kwa hiyo nikija mimi nifanyaje?
Eh? Sasa wewe mwanangu unakuwa kama so mwana mwanangu.
Basi haina shida. Haina shida.
Hapo kwa hiyo wewe zugazuga afu utakuja midau sio?
Haina shida hiyo.
Nasema wewe ndo mwanangu, we mchizi wangu, uko nazifanya chochote sababu yangu. Najua.
Nakuja, nakuja. Oh baby. Poa, mja. Miss noma. Umechelewa, ulikuwa wapi?
Kweli?
Mm.
Si unajua tena foleni. Kule ninapokaa sinakuja.
Ah, ingia ndani, ingia ndani. Oya.
Wengine viuno vishakufa mafuta muda mrefu.
Sasa mwanangu, mimi nimekuelekezaje mwanetu?
Sasa mpaka sasa hivi hiyo familia vipi? Mpaka sasa hivi.
Shida sio sasa hivi, dem ndo kaingia sasa hivi mtaani. Yaani sasa hivi ndo kaingia nyumbani sasa hivi.
Kwanza tunafanya nao usingizi taka nipumzike jamani.
Dem yuko pale ndani sasa hivi. Dakika nipe dakika 5 tu sasa hivi nimalize chapo. Tunaingia au kisa tunalipa kodi wote tunataka kunikazia ni.
We jeshi langu, we ndo mtu wangu, mshikaji wangu, familia yangu. Kama kuimba unaimba nyimbo zangu, kama kucheza unacheza nyimbo zangu. Siku tukipata
Sasa mwanangu, wewe ushaongea?
Ndio tumeongea sasa muda gani mpaka sasa hivi na usingizi ndio kwa sababu nimechoka. Ili sikiliza. Ili nikuone na usumbufu naomba mimi nilale. Mimi sina shida.
Sikia usiki.
Tuheshimiane. Wewe mimi naomba nilale. Nalipa kodi.
Huyu rafiki yangu kaja kunitembelea lakini kama jao fulani hivi.
Ah, wewe umenidanganya maana
Watu wa bangi mko?
Hatuishi wawili.
Bangi.
Baby.
Mpenzi wangu nilompenda naye ndiyo hivyo kasha nikimbia. Ama kweli mkono mtupu haulambwi, maskini nimeachwa mataa. Na vile nilivyo mnyonge mpole mtu safi, nimeshindwa kuvumilia. Machozi yangu yamekuwa fumbo kubwa, kila dei kuzisaka chapa. Maisha yangu yamekuwa kama vile njia yenye giza bila taa, na home kwetu chumi bado hali tete, hakusomeki hakuna noti balaa. Nifanye nini ili mambo yangu yaende, kesho yangu iwe nuru na taa.